Mezani kwangu kuna rufaa imekatwa na waliokuwa kamati ya utendaji walioondolewa uongozi na kanda kwenye nafasi zao za uongozi hapa Mbeya mjini. Rufaa zao ziko mezani kwangu. Sasa maamuzi yakikatwa na yakifanywa na kanda, kwa sababu kanda ndio imewafukuza kwenye nafasi zao za uongozi, imewavua nafasi zao uongozi. Rufaa inasikilizwa na ngazi ya taifa kwa maana ya kamati kuu. Kwa hiyo kamati kuu ya chama itasikiliza rufaa zao na itatoa majibu kwa kadiri ya rufaa walizokata. Kwa hiyo kwa sasa wale walioondolewa kwenye nafasi zao za uongozi na wakakata rufaa hawaruhusiwi kufanya kazi zozote za chama kama viongozi wa Chadema. Wanaweza kushiriki kazi za chama kama wanachama, kwa sababu hawakufukuzwa wanachama, wana haki hiyo, lakini hawana haki ya kushiriki kama viongozi mpaka kamati kuu ya chama itakapoamua kuhusiana na rufaa zao. Kifungu cha pekee kilichoko kwenye kanuni ya chama ni kwamba ngazi ya chini ikifanya uamuzi inatakiwa kuwasilisha kwa ngazi ya juu yake mwenendo wa uamuzi walioufanya. Kwa maana yake ngazi ya kanda ndani ya siku 14 ilitakiwa kuwasilisha kwetu mwenendo wa maamuzi waliyofanya. Katiba vile vile na kanuni zimeweka muda wa mtu kukata rufaa. Baada ya mhusika kukata rufaa, hakuna muda kwenye katiba na kanuni za chama kwamba rufaa itasikilizwa baada ya muda gani. Ni kikao kile cha kikatiba sasa chenye mamlaka ya kusikiliza rufaa kinafanya kazi kwa mujibu wa ratiba yake ya vikao, na mfahamu wanahabari kwamba rufaa haiko ya Mbeya mjini peke yake. Rufaa ziko maeneo mbalimbali katika nchi yetu, kanda mbalimbali ambayo zimekatwa rufaa. Nyingine zimekatwa mapema zaidi ya hii ya Mbeya mjini, nyingine zimekatwa baadaye. Kwa mujibu wa ratiba za vikao vya kamati kuu ya chama, rufaa hizo zitasikilizwa. Na maelekezo yangu kwa wanachadema wote Mbeya mjini, ukiondoa madai ya katiba mpya na tume huru ambayo tumewaambia yadaiwe kila mahali mpaka mtaani, ni vyema sasa vile vile nguvu zetu zote, nguvu za wote wa Chadema Mbeya zikaelekezwa mtaani, vijiweni, kwa kila mwanachadema na asiye mwanachadema, kumshawishi kujiunga na chama na kukata kadi za kidijitali, kwa sababu tukishakamilisha mchakato wa usajili wa wanachama kwenye mfumo wetu mpya wa kidijitali, tutatangaza uchaguzi hapa. Kwa hiyo task force iliyoundwa ni uongozi wa mpito wa muda. Uchaguzi utatangazwa na wanachama wa Chadema watagombea kwa mujibu wa ratiba itakayotangazwa, alafu umma wa wanambeya utauona matokeo ya uchaguzi baada ya uchaguzi huo.